Kenyan people, the people from Kenya. Ah, you guys are very amazing. I say, mimi ningepewa nafasi ya kuchagua mji mkuu wa Afrika, mimi ningechagua Kenya. Kenya, Kenya is the capital city of Africa, giant of Africa. Kama wewe ni Mkenya, dondosha kwanza national flag hapo. Nidondoshee bendera ya taifa ya Kenya.
Kuna swali hapa nataka nimuulize kaka yangu hapa. Eti unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Unasoma darasa ngapi?
La nne.
Eti Ibrahimu, endapo ukishamaliza shule unatamani kwenda kuishi wapi?
Nikishamaliza shule natamani kwenda kuishi Kenya.
Kenya. Kwa nini Kenya?
Ili nikafanye kazi.
Unatamani kwenda kufanya kazi Kenya?
Ndio.
Kwa nini Kenya?
Ili nikaishi maisha mazuri.
Kwa hiyo Kenya wanaenda wanaishi maisha mazuri.
Ndio.
Tofautisha na hapa Tanzania.
Ndio.
Hizo habari wewe umezipata wapi?
Mimi nazijua tu.
Unazijua?
Ndio.
Basi hongera sana.
Haya.
Haya, poa, hongera. E bwana, kijana anakwambia akishamaliza shule anatamani kwenda kuishi Kenya, kufanya kazi Kenya, si ndio?
Ndio.
Hii nayo Watanzania watatuchukia vibaya sana. Watanzania hawaamini ati kuna mtu wao amedanganywa anapelekwa kazi USA only kuletwa Kenya. So ati huyu jamaa alikuwa anaenda kwa kioo, huyu Mtanzania anaangalia side, anaona Pension Towers ndio ile pale, anaangalia pale anaona Old Mutual, anaona Britam Towers, anaangalia pale anaona KICC, anajua tu niko Marekani, niko Marekani dada, kaka, nipo Marekani huku naona building kubwa kubwa, kumbe agency ilimdanganya mpeleka USA kamleta Kenya. Ati some Tanzania mwenyewe he doesn't believe amekaa the whole 2 weeks in Kenya knowing very well ako United States, kumbe ako Kenya. Watanzania watatuchukia.
Kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have a place the Kenyan people is putting here.
Alright guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, apparently unajua sisi tunaweza kuwa tunakaga tu hivi, tunaona venye Kenya tu is just a normal country, but kuna watu huku nje wanaona Kenya, wanaona ni kama ni Dubai, wanaona ni kama it's a big country. Eh? For a good example is our brothers from Tanzania. These people wanaonaga like, unajua the fact that we guys are always smart, are always tunajiongelelea like we are proud of ourselves, we are always active kila mahali online. And of course pia ukiangalia our CBD is developed manze. Niliona mtu akisema like it looks like inakaa Dubai, yani like it's a clean, it's the roads and everything. So they're seeing all this and they're like, wow, Kenya is beautiful. Kuna hata watu wenye wamekuja hapa Kenya na they don't want to go out. Kuna hadi mi wa Nigerians, there's also kuna wenye wako attracted to Kenya. Alafu by the way, kama hujui, currency yetu iko very very high. Eh? And that is the reason why unaonaga most people pia they come here in Kenya. Alafu another thing about Kenyans, Kenyans are always welcoming. It's very hard to see a Kenyans attacking foreigner ati oh, kumtusi nini nini. Kenyans were always very welcoming and a very nice people. When it comes to visitors and foreigners and all that. So manze, we are attracting people. Yeah, people are seeing Kenya as Dubai. Yani like Kenya is like an African Dubai, an African American, an African America. So listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Kenyans listening.
Yeah. I thought first time that this podcast was Kenyan.
Kenyan?
Yeah, I told you that, right?
Yeah.
Because of the English is too good to be Tanzanian.
The English.
Wow.
And the accent,
Why do people think that?
Yes. I don't know why they think that.
Kenyans don't talk like me.
Yeah, they don't. They have their own accent. It's very boring.
Yeah.
Sorry.
Yeah, it's very different. Even Swahili sounds different from them.
Mama Samia akisema Watanzania wote mnaishi Kenya mrudi nyumbani, mimi siwezi kurudi. Hata kama ni wewe ndugu yangu umepata fursa kuishi Marekani, unaweza kurudi Afrika? Huwezi rudi Afrika. Sehemu ambayo anaongea Kiingereza muda wote, cha maziwa muda wote, urudi sehemu ambayo anakunywa chai ya rangi, we nani anaweza? Siwezi kurudi kabisa, siwezi.
Tanzania bwana, maajabu yanazidi kufanyika bwana. Kuna jamaa mmoja ambaye alifuata travel agency Jamaa kutoka Tanzania alifuata travel agency fulani impeleke Marekani. So alivyoenda pale kufuata hii travel agency, akalipa mahela, mapesa mengi sana akalipa, kisha akapromisiwa kwamba bwana, tutakupeleka Marekani. Wala yani Tanzania kuna mambo, lakini Africa in general kuna mambo. So ujamaa alivyofuata ile travel agency akafanyiwa kila kitu. Bwana, juzi kuna jamaa hapa Nairobi town ana break down drama. Sasa ujamaa alivyo break down, watu wamuuliza kuna nini bwana hapo ndani ya CBD. Jamaa kutoka Tanzania baada ya kubook ile travel agency akaambiwa atafika maeneo ya Marekani. Kumbe hiyo travel agency ikamtoa Tanzania kwa ndege, ikambwaga Nairobi, ikambukia hoteli, na ilihakikisha kwamba ile hoteli amembukia kwenye dirisha anaona majengo makubwa makubwa marefu marefu. Sasa jamaa kwa wiki nzima amejua yuko Marekani.
Unajua Tanzania hatuwezi kuwalisha Kenya hata kidogo. Nimeona watu wengi mnasemaga, oh, Kenya bila Tanzania hawaishi. Wewe hivi unajua chakula cha Tanzania chote Waluya tu hakiwatoshi. Waluya tu hakiwatoshi. Bado kuna Wakalenjin, bado kuna Wakamba, bado kuna Wakisii, eh? Bado kuna Wamasai, yaani kuna watu wengi sana. Sawa? I say Waluya chakula cha Tanzania wanaonja, hakiwatoshi. Ina maana hapo ukipeleka Waluya hawatashiba na makabila mengine hawata.
So what do you feel? How do you feel about this week?
Well, yani kwanza mimi baba yako yani nafeeligi oji sana kuja Nairo man. Sababu yani nikija Nairo yani nimeona kama hii majengo iko nyuma yetu my man, it's an inspiration inanifanya nione yo we have a long way to go as a country Tanzania, and nimekuja kwenye Nairobi International Comedy Festival.
Inawaumiza ni system yenyu ya education. Education ya Tanzania ni mbaya sana because ukiangalia saa hii ndio ufanye biashara na nchi zingine, kizungu ni kitu ya maana sana. Ministry of Education waweke English ikuwe mandatory na watoto wadogo wakianza kusoma wanajua kizungu. Nimeona wakina Chief Goodlive.
We
Haonekani sana hapa mjini.
Ah, of course, so many things can be doing. So you move from there to there. So, like now, so I'm not live in Tanzania, I live in state. So United Kingdom of America. So, kwa hiyo, me as Africa, so but I'm not Tanzanian people. So, but I'm African. You live in South Africa and the United Kingdom of America and Black America fan because you know my brother Lil Wayne. So, kwa hiyo all time nothing live in Tanzania. So kwa hiyo.
Yes, guys, now the fact that Tanzanians always speak English and they don't know how to speak English well and they are taught in English in their schools, that actually means the education system kuna venye iko chini kidogo, unaona? When it comes to teaching English and all that, kwa sababu okay, si ati English is a must, but it's a good language and it's an international language. Like you can talk to someone from China, you can always talk to someone from America, you can talk to someone from South Africa. It's an international language. Kiswahili you can't, huwezi ongelesha kila mtu Kiswahili, you get? So English is very important. Na by the way guys, nimeona kuna watu wenye huwa wananiattack, oh, like, oh, sijui content zangu ni kupray. Bro, if ku praise my country, if kuongelea my country Kenya is not content, then I don't have content. Wacha ikae hivyo. I will always praise my country because this is my country and I love it to the fullest. And if praising it is not a content, then let me agree I don't have content. Wacha tu niongelee tu Kenya. My country is my country and I love my country. Yes. So I will continue talking about Kenya because Kenya is attracting people and Kenya is a wonderful country. Tell me your opinion down there in the comment section. Drop a flag and see you in the next video. Don't forget to subscribe. Don't forget to support the channel.